Ni katika mji wa Shenzhen, kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa China, Beijing. Hii ni baada ya kumalizika kwa mkutano wa jukwaa la ushirika wa Uchina na Afrika siku ya Jumanne. Mwakilishi wa Tanzania katika mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amefika katika jimbo hili na kukutana pamoja na kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali na chama cha kikomunisti jijini Shenzhen.
来视察访问，我们表示热烈的欢迎。
Mheshimiwa Waziri Mkuu na maofisa wengine wa serikali, kwanza napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa muda wenu kuja hapa Shenzhen kuhudhuria mkutano huo baada ya kuhudhuria mkutano wa FOCAC Beijing.
在习主席和马国副理总统。
Ushirikiano wa China na Tanzania si matokeo ya mkutano huu, bali ni historia iliyopo dahari na dahari wenye kesho ya kutumainiwa na kuaminika.
Ni nchi marafiki kwa miaka mingi, na waasisi wetu walitujengea msingi mzuri wa urafiki wetu, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwa mkakati wake wa kuimarisha mshikamano na nchi za bara la Afrika.
Kabla ya kukutana na viongozi wa serikali na chama cha kikomunisti mjini Shenzhen, Waziri Mkuu aliongozana na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Augustino Mahiga, ametembelea kampuni ya teknolojia na mawasiliano ya Huawei kujionea ukuaji wa teknolojia ya habari mawasiliano kwa kampuni hii yenye ubia na makampuni mengi ya simu za mkononi nchini Tanzania. Kampuni hii imefanikiwa sana kwa sasa kwa kuuza bidhaa nyingi duniani kote. Joe Kelly ni meneja mawasiliano kwa umma wa kampuni hii.
We're in.
Sisi ni kampuni ya TEHAMA kwa sasa. Uwekezaji wetu umejikita zaidi katika kutafiti mahitaji ya teknolojia. Mwaka jana tuliwekeza kiasi cha dola za Marekani bilioni 14.6.
Na mtazamaji, katika ukumbi huu ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim amekutana na kuzungumza na kiongozi wa chama cha kikomunisti katika jimbo hili la Shenzhen hapa nchini China. Wamezungumza mengi ikiwa ni pamoja na suala zima la kudumisha mahusiano baina ya nchi hizi mbili, lakini pia wamezungumza masuala mazima ya uwekezaji hasa katika sekta ya madini, viwanda, kilimo, mifugo pamoja na ufugaji. Kutoka hapa Shenzhen, China, Leonard Mapuli wa Star TV.